Hatimaye video ya ngoma ya OLULUFEMI ya kwake Juma JUX akiwa na Diamond Platnumz imetoka rasmi. Ni video fulani tamu kweli kweli, video ambayo story yake inavutia sana. Naomba nitoe kongole kwa director wa video hii ambaye si mwingine bali ni Folex, miongoni mwa madirector ambao right now wanakuja kwa kasi sana. Story yake iko hivi. Diamond na JUX ni watoto wa mfalme. Ni watoto wa mfalme fulani kwenye empire fulani. JUX kuna mwanamke inaonekana dhahiri shairi kwamba alimuona pengine somewhere alafu akampenda. Na huyo mwanamke yuko mjini. Ndio maana pale mwanzoni alikuwa anaomba ushauri kwa kaka yake au let's say ndugu yake ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond anamwambia, "I don't think if kama ni idea nzuri. Sidhani kama hiyo ni good idea. Lakini follow your heart, fuata moyo wako, so nenda akapambanie penzi lako." So pale walikuwa kama wanaagana, na aliondoka bila ridhaa ya baba yao ambaye ni mfalme. So JUX akaenda mjini, alafu akaanza maisha mapya, akaanza kujifanya kama sio mtoto wa mfalme, akawa anauza ice cream ili alinase au amnase huyo mtoto ambaye au mwanamke ambaye alikuwa anampenda, ambaye si mwingine bali kwenye video ni Priscilla, mpenzi wake wa ukweli ukweli. Na end of the day akabahatika kulinasa penzi lake. Baba yake ambaye ni mfalme huko kwenye empire yake akaonyeshwa picha madudu ambayo mtoto wake anayafanya huko mjini. Akatuma walinzi waende wakamkamata wamrudishe kwenye empire yake. Wakaenda kumkamata Juma JUX, wakamkuta tayari kaishakolea kwa mtoto Priscilla, waka run away, ila end of the day wakarejea kwenye empire na wakafunga ndoa. The same to Diamond Platnumz, as I told you before, naye pia ni mtoto wa mfalme. Diamond Platnumz story yake kwenye video ni kwamba alifall in love na kijakazi badala ya kumpenda let's say mtoto wa mfalme wa himaya nyingine, lakini yeye akafall in love na kijakazi. That's love, and always love doesn't ask why. Mtu unaweza ukampenda mtu yoyote kwa muda wowote mpaka watu wakabaki wanakushangaa, right? So story yake inavutia kweli kweli. Diamond Platnumz pamoja na JUX kwenye hii video ni brothers wa damu moja, watoto wa mfalme. End of the day wakafunga ndoa pamoja. Diamond akafunga ndoa na kijakazi ambaye alimpenda, na JUX pia akafunga ndoa na mrembo wake Priscilla ambaye alimfuatilia huko mjini. Kama umetazama tayari video ya ngoma hiyo, niambie unaipa asilimia ngapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5,000 tu, just imagine, followers 5,000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.